Kwa jamii ya Tanzania tunajua magonjwa yalikuwa hayapewi kipaumbele ni magonjwa ambayo kweli jamii yenyewe haiyapi kipaumbele, na saa zingine yanapoleta madhara basi watu wanayaficha watu wao. Kwa mfano matende na mabusha ni watu ambao wapo kwenye jamii, lakini saa zingine wamefichwa au wenyewe wamekata tamaa kwamba haya magonjwa hayaondosheki, labda ni ya kurithi na kadhalika na nini na nini. Lakini pia kuna magonjwa pia kama ya vikope ambayo yanaathiri macho, hasa tunapofikia utu uzima tunadhani basi upofu ni halali yetu, tunaacha wazee wanapata upofu, wanakaa majumbani, basi wanakuwa wamefikia mwisho wa kupata kuona kwao. Lakini kumbe haya magonjwa yanazuilika. Na yanazuilika kwa nini? Yanazuilika kwa kumezesha kinga tiba katika watu wote ambao wako katika hatari ya maambukizi, hasa hasa wa kuanzia miaka 5 na kwenda juu kwa magonjwa ya matende na mabusha na usubi. Lakini ugonjwa wa vikope huwa tunaanzia kwa watoto wa miezi 6 na kuendelea kwenye umri wa watu wote. Hivyo nawasihi wananchi wanapoona kampeni za umezeshaji wa kinga tiba za magonjwa mbalimbali ikiwemo matende na mabusha, usubi, kichocho, minyoo ya tumbo na trakoma, basi wajitokeze, kwani serikali ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan iko kifua mbele, iko inapambana usiku na mchana kuhakikisha wanakingwa na magonjwa yote ikiwamo haya yaliyokuwa hayapewi kipaumbele. Tunajua Mheshimiwa Rais kajicommit mbele ya dunia kwamba Tanzania ni lazima inapofika mwaka 2030 basi watu wachache sana au kama sio wote wao wamekingwa dhidi ya magonjwa yaliyokuwa hayapewi kipaumbele.
Na niseme tu hii ni hatua kubwa sana katika magonjwa haya, kwa sababu itarahisisha sana utumiaji wa takwimu katika kufanya maamuzi mbalimbali, lakini ukiacha maamuzi mbalimbali pia katika uandaaji wa mipango ambayo itakuwa ni mipango halisia. Kwa hiyo ni shughuli muhimu sana, na ndio maana tumesisitiza sana kwamba ikamilike kwa wakati ili matumizi yaweze kufanyika. Na magonjwa yanayolenga ni minyoo, na magonjwa mengine ni mabusha, matende, trakoma. Haya ni miongoni mwa magonjwa ambayo yalikuwa hayapewi kipaumbele, lakini serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan imekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba magonjwa haya yanatokomezwa kabisa kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wa ndani na nje ya nchi. Kwa hiyo tunaamini kupitia utengenezaji wa kadi ya alama hili swala linaenda kufanikiwa sana. Labda rai yangu kwa watumishi wa Wizara ya Afya na Ofisi ya Rais TAMISEMI ni kwamba baada ya kukamilika utengenezaji wa hii kadi ya alama ni kuendelea na matumizi yake, matumizi ya takwimu kwenye ngazi ya vituo vya kutolea huduma, matumizi ya takwimu katika kufanyia maamuzi mbalimbali, au matumizi ya takwimu katika kuhakikisha kwamba inaandaa mipango ambayo inaakisi uhalisia ni jambo la msingi. Kwa hiyo hilo nitasisitiza sana, baada ya kukamilika hivi watumishi waanze kuzitumia hizo kadi alama ili kuweza kufikia malengo ya kutokomeza magonjwa ambayo yalikuwa hayapewi kipaumbele.
Haya. Asante sana. Mimi kwa jina naitwa Dr. Abraham Mzava, ni mshauri mwandamizi wa malaria katika taasisi ya wakuu wa nchi za Afrika. Pia ni mkurugenzi wa ofisi yetu ya Dar es Salaam. Nitumie nafasi hii kushukuru serikali ya Tanzania kwa kutupatia sehemu ya kufanyia kazi ofisi, na pia kwa ushirikiano ambao tumekuwa nao kupitia Wizara ya Afya na wadau wengine mbalimbali. Kama taasisi ilipoanzishwa, kipaumbele kilikuwa ni malaria, lakini jinsi miaka ilivyosogea, maeneo mengine pia yameongezwa katika majukumu yetu tunapofanya kazi kwa karibu na serikali au nchi za Afrika. Tuko kwenye uzazi wa kina mama, tunafanya kazi kwa karibu kwenye magonjwa yasiyopewa kipaumbele haya NTDs, lakini pia kwenye maeneo ya lishe. Ni kwa sababu tu secretariat yetu ni ndogo, tungetamani maeneo yote yale ya afya ambayo yako kwenye Universal Health Coverage yaingizwe kama vipaumbele katika taasisi hii, lakini tunaelewa kwamba gharama za kufanya hivyo ni adimu. Sisi kama taasisi tumekuwa tukifanya kazi karibu na Wizara ya Afya, kwa mfano kwa kutumia kadi zetu za alama kwenye maeneo hayo ambayo nimeyaeleza.
Zana hizi ni muhimu sana katika si kutambua tu changamoto ambazo program zetu zinapitia, lakini pia kupata ufumbuzi wa kutatua changamoto hizo.